Yes, mambo vipi? Ebana, shout sana kwa wewe ambaye umechukua muda wako kubonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapa katika chini ya video hii ambayo inatembea na kuhakikisha kwamba unatusupport kwa namna yoyote ama nyingine, kwa wewe mwanafamilia wa HNT Media. Ebana, kuna moja kati ya taarifa ambayo nimeona nikuletee ili uweze kujua nini kinaendelea kunako klabu ya Young Africans, hasa ambapo moja kati ya taarifa ambayo inaendelea kwa sasa ni kuhusiana na Stephane Aziz Ki na kuwa na kiwango chake kinashuka siku hadi siku. Stephane Aziz Ki ni moja kati ya mchezaji ambaye anachukua mkwanja mrefu kuliko mchezaji yoyote kunako klabu ya Young Africans, lakini matokeo yake yamekuwa sivyo na yamekuwa hayategemewi kama yatakuja kudorora na kuwa hivyo. Unajua kwamba Stephane Aziz Ki ni mchezaji ambaye alikuwa anaumiza sana vichwa viongozi wa klabu ya Young Africans, hasa kuna dirisha kubwa la usajili ambapo unaona kabisa kuna klabu nyingi zilikuwa zimeleta ofa kunako klabu ya Young Africans juu ya mchezaji huyu ambaye alikuwa amekwisha kutamatisha mkataba wake, na kuna klabu nyingi zikawa zimeleta ofa na kuhitaji huduma yake mchezaji huyu. Lakini moja kati ya vitu ambavyo viongozi wa klabu ya Young Africans waliumiza vichwa kumbakisha mchezaji huyu wakiamini kwamba atakuja kuwa top scorer, kama sio top scorer atakuja kuwa mchezaji bora wa ligi kuu ya Tanzania bara. Ni moja kati ya vitu ambavyo klabu ya Young Africans walikuwa wametarget katika mchezaji huyu. Mbali na hivyo, uwezo wake binafsi ambao aliuonyesha katika msimu uliokwisha unaonyesha kabisa kwamba Stephane Aziz Ki angekuja kuwa mwiba kunako ligi kuu na klabu ya Young Africans, lakini matokeo yamekuwa sivyo. Stephane Aziz Ki amekuwa akidorora mechi hadi mechi, mechi moja atakupa matokeo, mechi nyingine atadorora. Ikumbuke katika mechi ambayo amekutana na Kagera Sugar kunako dimba la KMC Complex, mchezo ambao umekwisha kutamatika, Young Africans waliibuka na ushindi wa mabao 4, lakini ndani ya hayo mabao 4 Stephane Aziz Ki akikosa penalty. Si hivyo tu, akikosa mabao mengi ambayo katika ubora wake aliokuwa nao unaweza kuona kabisa kwamba asingeweza kukosa na asingeweza kuwa hivyo ambavyo yuko kwa sasa. Moja kati ya vitu ambavyo viongozi wa klabu Young Africans wameanza kuumiza vichwa na kuona namna gani ambavyo wanaweza wakamtoa mchezaji huyu. Ikumbuke kwamba kuna klabu kadha wa kadha ambazo zikimhitaji kwa sasa wamekwisha kuchomoa dili la Wydad Casablanca ambao walikuwa wanamhitaji, vitu ambavyo wanaweza kuvikumbuka kwa sasa kwamba wangeweza kumruhusu akaondoka kwenda huko Wydad Casablanca na wangepiga mkwanja mrefu, lakini kwa jinsi ambavyo anavodorora kuna mawili, msimu unakwisha kutamatika, Aziz Ki atakuwa amepanda au atakuwa ameshuka zaidi ya hapo alipo. Je, fedha ambazo wamezikataa kutoka Wydad Casablanca watazipata? Kwa sababu unaona kabisa kwamba mwenendo wa Stephane Aziz Ki umekuwa sio mzuri. Lakini si hivyo tu, watu wamekuwa wakimtupia lawama pia Prince Mpumelelo Dube juu ya performance yake ambayo anaionyesha. Unaona kabisa kwamba katika mechi hii ambayo imekwisha kutamatika ya Young Africans dhidi ya Kagera Sugar ni kosa kosa nyingi ambazo amezikosa Mpumelelo Dube na nafasi nyingi ambazo amezitengeneza, lakini hajazifanyia kazi, hajafanya chochote. Ni moja tu kati ya assist ambayo ameitoa katika bao la pili ambalo alifunga Mudathir Yahya, ni assist hiyo tu ambayo aliitoa, lakini unaona kabisa ametengenezewa nafasi nyingi, lakini hajaweza kufanya chochote juu ya ubora wa Chalamanda ambao ameuonyesha, akimzuia asifanye chochote kunako lango la klabu ya Kagera Sugar. Ni moja kati ya taarifa ambayo nimekuletea mwanafamilia wa HNT Media uweze kujua nini kinachoendelea na nini kinachokwenda kutokea kunako klabu ya Yanga. Mabosi wa Yanga wanaona kabisa ni bora Stephane Aziz Ki wangemwacha akaondoka zake kuliko kuonyesha anacho akionyesha kwa sasa hivi kunako viwanja. Lakini si hivyo tu, tumejaribu kupiga story na Salamovic, head coach wa klabu ya Young Africans.
Kitu anachokifanya katika uwanja wa mazoezi vimekuwa ni vitu tofauti na anavyovifanya katika dimba. Tumejaribu kupiga story na kocha huyo, alidondosha story kwa kusema kwamba performance yake itapanda muda hadi muda, ataendelea kufanya chochote kwa ajili yake ili performance yake ipande na ataonyesha makubwa zaidi kunako dimba, hasa kunako klabu ya Young Africans. Anasema anahitaji kumuona Stephane Aziz Ki akifunga, anahitaji kumuona Stephane Aziz Ki akiassisti na akifanya makubwa zaidi ya hivyo alivyo kwa sasa hivi. Alienda mbali zaidi akasema kwamba Stephane Aziz Ki alimuona katika mechi ambayo iliwakutanisha Young Africans na Mamelodi Sundowns huko South Africa, ambako walicheza mechi ya kufuzu katika robo finali, mechi ambayo walitolewa Young Africans. Stephane Aziz Ki aliweza kufanya makubwa katika mechi hiyo na alivutiwa na mchezaji huyo na akatamani kufanya naye kazi, na sasa amefanya naye kazi Stephane Aziz Ki, na anahitaji kumuona katika ubora huo ambao aliuona alivyokuwa katika mechi hiyo. Hayo yalikuwa ni maneno ya Sead Ramovic, kocha wa klabu ya Young Africans, hasa alipokuwa akizungumzia juu ya mwenendo wa Stephane Aziz Ki. Lakini tulijaribu kumuuliza kuhusiana na zile picha ambazo zimetoka kutrend katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha akiwa na Hamisa Mobetto akiwa nje ya nchi, lakini amekuja ameungana na timu siku mbili tu na akapewa namba. Ni vipi alivyokuwa na aliweza kuwa na utimamu wa mwili na utimamu wa akili mpaka kuweza kumpanga katika kikosi cha ambacho kingekutana na mechi kubwa ya kutumia nguvu kama hiyo. Aliweza kusema kwamba Stephane Aziz Ki ni professional player ambaye anaweza ku update mazingira kwa muda wote. Ni kwamba anaweza hata akitoka kwenye ugonjwa anaweza akaja akampa nafasi na akafanya makubwa zaidi. Anasema ni vipi kama angeweza kupata ile penalty na kama angeweza kupata ile bao ambalo alilikosa Chalamanda akalipangua, mungesema haya mnayoyasema kwa sasa hivi, mungesema kwamba ametoka mapumziko na kuja kupata namba, ina maana kwamba msingeweza, mngemsifia. Ni moja kati ya matokeo ambayo ameyapata ni kwamba yamekuwa mabaya na yamekuwa hayafurahishi, ndio maana mmekuwa na kitu cha kusema. Hayo yalikuwa ni maneno ya Sead Ramovic, head coach wa klabu Young Africans. Yeye kwake anasema Stephane Aziz Ki bado ni mchezaji bora kwake na bado anamtengeneza kuwa mchezaji tishio mpaka mwishoni mwa msimu, tutaona nini amekifanya. Lakini congrats iende kwa Clement Mzize ambaye anaendeleza ubabe na anaendeleza kujiwekea mabao mengi kibubu chake cha mabao. Ikumbuke kwamba Clement Mzize alifungua mlango wa magori hapo katika mechi hiyo ambayo Young Africans walikaribisha Kagera Sugar. Ikumbuke kwamba pia goli la kwanza la Clement Mzize kunako klabu ya Young Africans toka anasajiliwa alimfunga Kagera Sugar katika uwanja wa CCM Kirumba hapo Mwanza. Lakini goli la kwanza la ligi hapa Ligi Kuu Tanzania Bara kunako klabu ya Young Africans katika msimu huu ambao unaendelea sasa, Young Africans alipata bao hilo kupitia kwa Clement Mzize akiwafunga Kagera Sugar katika uwanja wa Kaitaba huko mjini Kagera. Lakini bao pia la kwanza katika raundi ya pili amelifunga Clement Mzize akipata assist kutoka kwa Stephane Aziz Ki. Kumbuka kwamba pia bao la kwanza ambalo alifunga Clement Mzize mwanzoni mwa msimu katika mechi yake ya kwanza, assist alipewa na Stephane Aziz Ki. Kwa unaona kabisa kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kunako klabu ya Young Africans. Ni vile tu ambavyo Stephane Aziz Ki amekuwa na matokeo mabaya, lakini ameweza kufanya vitu vizuri na vitu ambavyo vinaonekana kunako klabu ya Young Africans. Amekosa bao, ametoka na assist ambayo ameassist kwa Clement Mzize kunako bao la kwanza ambalo limefungwa na Clement Mzize. Kwa muda wote ulikuwa nami naitwa Dio, tufuatilie katika mitandao ya kijamii hasa Instagram ambapo utatupata kwa jina la HNT_TZ_media. Hapo utakuja kutazama kila kitu ambacho kinaendelea kunako Anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bana, kama ndo unajiunga nasi, hii hapa ni HNT Media, lakini kama ndo huja subscribe basi nikwambie kwamba umeshakwisha kupitwa na taarifa nyingi. Endelea kubonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia utaifuata alama ya kengele itakayojitokeza pembeni, utaifuata. Kwa kufanya hivyo kutakurahisisha wewe kuwa kwanza kupata taarifa nyingi ambazo zinaendelea hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania.